Rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ajaban li amri almu'min, ajabu kubwa jambo la mu'min, Muislamu. Muislamu jambo lake ni kubwa. Ajaban li amri almu'min in amrahu kullahu khair, jambo la Muislamu toka mwanzo mpaka mwisho ni khairi. In asabathu sarra shakara fakana khairan lahu, akipata mazuri hushukuru akasema alhamdulillah, ikawa ni khairi. Wa in asabathu dharra, na akipatikana na madhara, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, pia ikawa ni khairi. Yani Muislamu katika khairi na katika shari, daima yeye uko katika khairi. Na utaona wazi kwamba haya ni kinyume kwa wasiokuwa Waislamu. Asiyokuwa Muislamu hawezi kuvumilia shari, hawezi kusubiri, atajinyonga, hawezi kusubiri. Na tuwaona mara kadha wa kadha wao wanapoteleza katika jambo, ataka kitu hakukipata na mfano wa hilo, atajinyonga. Lakini kinyume cha Muislamu, Muislamu akipata khairi hushukuru alhamdulillah, na akipata isiyokuwa khairi pia husubiri. Na hii ni moja katika sifa nyingi tuliokuwa nazo sisi Waislamu ambazo si rahisi kupatikana kwa mtu mwingine. Baada ya hapo Mtume akatufahamisha mathalul mu'minina, mfano wa mu'minina Waislamu waliokuwa ndugu, fi tawadihim, katika kupendana kwao, mathalul jasadil wahid, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Mwili wako idha ishtaka minhu udhun, unaposhtaki kiungo cha kuuma, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar, mwili mzima utashikwa na homa. Pengine ni kidole tu cha kuuma, lakini mwili mzima utakuwa na homa. Hii ndio sifa itakikanayo kwa Waislamu. Furaha ya Muislamu ni ya Waislamu wote, na shida ya Waislamu ni shida ya wote. Na kisichokuwa na shaka kabisa, watu hutofautiana. Hii ni qarari ya Qur'ani. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Hiyo ni aya moja tu. Mola huwatukuza watu daraja baadhi yao juu ya baadhi yao kwa ilmu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, kutofautiana kwao kwa elimu, kutofautiana kwao kwa ukarimu. Allahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq, Hata katika ile riziki, mshahara wako, pesa zako, kazi zako, tutofautiana tabana, hatuwezi kulikanusha hilo. Kuna maskini, kuna na tajiri. Na Mola alipomuumba tajiri, alimuumba ili apate kumnufaisha maskini, na maskini alipoumbwa ni maskini ni apate kumnufaisha tajiri. Bila ya tajiri maskini una shida, na bila ya maskini tajiri ana shida. Hata kuna hadithi moja ya Nabii Allah Musa alimwambia Mola, ya Rabbi, kwa nini watu wote hawawi matajiri? Huyu maskini, huyu taabani, huyu hana, huyu, kwa nini wafanyi wote wakawa hali moja? Mola akamwambia, hii ndio hikma yangu na ndio qadai yangu na ndio uamuzi wangu, qarar. Wallahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu hukunjua riziki na huibana. Na Muislamu anaposoma na akafahamu kwamba utajiri au kukunjuliwa riziki na umaskini kwa kubanwa riziki, akitambua hilo kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni hikma ya Mwenyezi Mungu, utamwona daima ametulia, sababu ajua haya mambo asili ya asili ni Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akamwambia, ndiyo ya Rabbi, lakini kwa nini huwafanyi watu wote wakawa matajiri? Mola akamwambia, nitakuonyesha. Mola ni kama kushika ile gilvavu ile ya mfereji, kafungua milango ya utajiri, watu wakipambauka asubuhi wote matajiri. Kimekuja chombo, mashua, kimebeba mzigo wa Nabii Musa. Nabii Musa amekuja bandarini, amtafuta mchukuzi, hamali, hakuna. Mahamali wote wamekuwa matajiri. Akapita bwana mmoja, Nabii Musa akamwambia, bwana, njoo nibebe mzigo wangu. Akamwambia, na mimi natafuta mchukuzi wa kunibebe mzigo wangu pia. Nabii Musa akamwambia, Mola, ya Rabbi, mambo yako ni makubwa, hikma yako ni kubwa, turejeze hali ile ile, aliyokuwa tajiri tajiri na aliyokuwa maskini maskini. Maskini atanufaika kwa tajiri na tajiri pia atanufaika kwa maskini. Kwa ajili hiyo tajiri hana namna, lazima amtarajia maskini, na maskini hana namna amtarajia maskini. Ndio inapatikana tawazuni, sisi tunaita tawazuni, balance, kuwa sawa sawa zitu. Naam, almarhum Abdul Zakaria, Mola amrahamu, alokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, sote twamfahamu, mimi wewe, sote twamfahamu. Lakini niliposema hawa watu ni tofauti, ni kweli, halikanushiki hilo. Sayyidatuna Aisha siku moja alikuwa amekaa yuwala chakula, akapita maskini, naomba. Sayyidatuna Aisha akachukua kile chakula kamwambulia, kampa, nenda. Baada yake akapita mwingine vile vile, naye maskini aomba. Sayyidatuna Aisha akamwambia kaa kaa, wakala pamoja. Watu wakastaajabu, mbona yule umemwambulia tu na amekwenda zake, huyu umemweka umekula naye? Sayyidatuna Aisha akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema Mtume, anzilu nnasa manazilahum, waweke watu mahala pao. Yule alikuwa tosheka kipande cha mkate, haya nenda. Huyu kwa ile hali yake ni sawa, nikalishe hapa tule pamoja. Kifo cha almarhum Abdul Zakaria ni cha kila Muislamu kwa hukumu ya Uislamu kwanza, maanake msiba wa Muislamu ni wa Muislamu, na mbali ziada aliyokuwa nazo za kunufaisha watu, na hilo halikanushiki. Kwa hivyo mimi nilikuwa naweza kule kule kwetu Lamu au Malindi nikawakusanya ndugu, bwana ndio tufanye kisomo cha kumfanyia huyu almarhum. Alikuwa rafiki yetu, alikuwa sahibu yetu, alikuwa mfadhili wetu, ingetosha. Mbona umejifunga umekuja? Ni lazima tukubali mambo yatafautiana, si ubaguzi la wa rangi, la wa dini, la wa ukabila, hapana. Ni kwa kadri ya kuheshimu wema wake ambao kwamba ulikuwa umetapakaa si hapa Tanzania tu, mpaka kwetu. Kwa ajili hiyo kujifunga na kuja mpaka hapa haingekuwa rahisi kuwataka watoto wake waje kule, jamaa zake waje kule, kuliko kutoka mimi peke yangu kwa kuweza kuwakusanya na kuwaona kwa pamoja. Mbali kulikuwa kuna yaliyotangulia ya kunileta hapa, na imekuwa ni moja katika sababu ieleweke. Kuna kitu kimefanyika hapa ambayo kwamba desturi yenu nina hakika hamukifanyi. Dua khitma ikimalizika, hatujaona kwamba husoma Qur'ani baada yake, kisije kikaonekana hii ni nidhamu au ni ada. Tulikuwa tukiwangoja waliokuwa bado, tuwataka nao waje hapa, tukaomba ifanywe ma tayassara min alqur'ani, na wanaohusika waja, lakini wameomba msamaha na tumekubali msamaha maadamu mmoja ndugu yake baba na mama amekaa hapa, basi na wale kuweko nyuma katika watoto wake, ikiwa ni ndugu zake, ikiwa ni jamaa zake, tumetosheka. Kwa ajili hiyo, ndugu al-akh Muhammad, kwa sifa hasa taazia hii ni yako na watoto wenu na ndugu zenu na ukoo wenu wote, na sisi pia ni yetu, si yako peke yako, sababu huyu mtu hakuwa ni wenu peke yake, alikuwa ni wa kila mtu. Athari alizoziweka zaonekana kila mahala. Ndio tukaja hapa, na ni kichache chochote tutakachokukifanya, si kichache kwa Mola. Dua ni kitu kikubwa, si kichache. Insha Allah Taala kile kitatekeleza haki ya kuwapa taazia na kuwasubirisha na kuambia kwamba Mola ametuambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, usubiri Mola atawalipa bila ya hisabu. Alaikum bisabr, jilazimisheni kusubiri, mushikane, muwe pamoja na mujue na sisi kama ndugu zenu tuko nyuma yenu, twawaombea dua huyo almarhum, Mwenyezi Mungu amrahamu,
Amin ya Rabbi.
na nyinyi na sisi Mola atupe sabran jamila, atupe subira njema, na atuwekee mwenye kumsimamia mambo yake, hasa yale ambayo kwamba yalikuwa ni ya kheri yake mwenyewe, ya nyumbani na watoto wake na ndugu zake. Haya ni mambo hayatuhusu sisi.
Tukimzungumza kwa wema wake, tutapendelea yale yaliyokuwa wazi ya misaada aliyokuifanya, ikawa itatufanya na sisi tufanye hiki kitu. Ukisikia fulani imetwalika mwenye baba Ahmad Badawi ni ishara, lakini mimi naamini kitu hiki ni chetu sote, kuonesha na sisi huzuni zetu na masikitiko yetu na dua yetu kwa huyu tuliomkosa. Insha Allah taala, wala nuzaki ala Allahi ahadan. Sisi hatuna nafasi ya kumpasisha mtu. Sina uwezo mimi wala wewe kusema huyu ni peponi huyu, wajuaje? La nuzaki ala Allahi ahadan, lakini twataraji, twadhania, twaomba Mola ambariki katika ukweli wake. Hakuna kitu kama ukweli. Mwanadamu akiingia duniani yataka aingie mangilizi ya ukweli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi, ee Mola nipitishe niingie katika mangilizi ya kheri ya ukweli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin, na ukinitoa roho kwenda kwako ya Rabbi, wa akhrijni mukhraja sidqin, na vile vile ukinitoa unitoe katika matokezi mazuri na unipe utajo kwa watu. Waj'alni lisana sidqin, adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni lisana sidqin, na unipe ulimi wa ukweli, watu wanitaje kwa uzuri. Hatuna nafasi hapa tuliopo juu ya almarhum tukitaka kumtaja isipokuwa ni kumtaja kwa ukweli, tukimtarajia na akhira, fi maq'adi sidqi, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin, madkhali sidqin, makhraji sidqin, lisana sidqin, maq'adi sidqin. Aingie kwa ukweli, toke kwa ukweli, apate ulimi wa ukweli, sababu kuzungumzwa mtu kwa ukweli ni ushahidi wetu mbele ya Mola. Na watu hawapangwi kama wapanga wengine wako kwa Arabuni, Saudia na kwingineko, hupangwa watu maalum. Nani atamsifu leo? Sijui hiyo kwa ndio sunna au ndio bid'a yao wenyewe, hayo utajua wenyewe. Hutafutwa hasa na baada ya kuzikwa, nani atasema? Kusema kwa wenyewe, huinuka mmoja akasema huyu alikuwa mwema, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. Hapangwi mtu. Mtume alikuweko siku moja na masahaba zake, ikapita janaza, fa athnau alaihi khaira, wakaisifu ile janaza, masha Allah, huyu alikuwa mtu mwema, alikuwa mzuri, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mtume akasema wajabat, pasa. Pale pale ikapita janaza nyingine, janaza wakaisema kwa ubaya, huyu mtu alikuwa mbaya, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mtume akasema wajabat, imepasa. Masahaba wakila Umar bin al-Khattab akamuuliza Mtume, nini wajabat ya Rasulullah? Akasema ile janaza ya kwanza ilipopita mkaisema kwa vizuri, nilisema wajabat, ay wajabat lahul janna, ishapasa pepo. Na ile ya pili mlipoisema kwa ubaya, nilisema wajabat ay wajabat alayhi naru, huwa ashapitishwa motoni huyu. Akaongeza Mtume kwa kusema antum Shuhadaullahi fil ardhi, nyinyi ndio mashahidi, mashahidi katika dunia. Sisi ni mashahidi, hatupangwi, hatulipwi kwamba inuka bwana umseme hivi hivi hivi, kitabia ndio sisi tukawa ni mashahidi. Ndugu yetu Muhammad pamoja na wengine waliokuwa wamependa kubakia nyuma na ukoo wenu wote, tuwaambia adhama Allahu ajrakum, Mwenyezi Mungu atatukuza ujira wenu. Wa ghafara limayitikum, na msamehe maiti yenu. Adhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum, amsamehe maiti yenu. Na sisi katika utukufu wa Uislamu, hiki tunachokifanya sote tutapata thawabu zake kama hizi, bila shaka yote, bila shaka yote. Sababu Mtume alituambia ukimwombea mtu malaika hukwambia walaka mithlu dhalika, na wewe upate kama hilo, walaka mithlu dhalika. Tena likisemwa na malaika lina uzito zaidi, malaika dua yao makbuli zaidi. Kwa ajili ya haya tuliyofanya yote na kisomo chote na dua yote, hakuna shaka yoyote, malaika watuambia walakum mithlu dhalika, na nyinyi mtapata kama haya. Na hii ndio faida na utukufu na khairi na baraka iliyoko katika Uislamu wetu. Baada hapa sina la zaidi isipokuwa ni kalima kichache cha kushukuru. Kwa hakika twajishukuru wenyewe. Hiki kilichofanyika si changu wala si nia yangu kiwe ni changu, lakini ni chetu sote. Kwa uchache hawa waliofiliwa hivi sasa, bila shaka nyoyo zao zimetulia, zimekuwa bardan wa salama, zimekuwa baridi, na wamehisi kwamba tunao ndugu, hawakututupa, wameshirikiana na sisi katika msiba na katika khairi na katika furaha, na ndiyo sifa ya Uislamu. Na ikiwa mtu hushukuriwa kwa kutajwa hasa, sitosahau kumshukuru ndugu yetu, balozi wetu huyu hapa Sayyid Ahmad Badawy, balozi wetu wa Tanzania pamoja na Kenya, kuja na yeye kuhudhuria na sisi. Hii ni sharafu kubwa. Mara nyingine watu wakiwa na cheo kidogo, hawaji mahala kama hapa, aona cheo chake ni kikubwa kuliko kuja hapa. Ametoka alikotoka balozi wetu huyu Sayyid Ahmad Badawy Jamalilel, yeye ni balozi wa Komoro hapa Tanzania pamoja na Kenya. Amekuja kutusharifisha, si kwa ajili ya ujamaa, kuliko kuwa ni kwa ajili ya undugu wa Kiislamu. Barakallahu maulana akhuna, na sote tuliohudhuria kwa jumla, sote tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu atawajazi khairi kwa kushirikiana. Sitasema kuitikia mwitiko wangu, la, na kariri hunu mwitiko muloitika ni wetu sote insha Allah taala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah rabbil alamin.